Wa kuigwa. Kwingineko ni kwamba kamishna wa eneo la Pwani John Elungata sasa ameamrisha kutiwa mbaroni kwa wote wanaochoma miti maeneo hayo na ambao wamesema wanarudisha nyuma juhudi za serikali kuafikia viwango vya kimataifa vinavyohitajika kila taifa kuwa na 10% ya misitu kufikia mwaka wa 2030. Akizungumza eneo la Kindundu viungani vya mji wa Kilifi ambako aliungana na maafisa wa halmashauri ya baharini kwa ushirikiano na wakazi kupanda miche za mikoko wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Kamishna huyo amesema kando na kaunti ya Lamu ambayo iko na zaidi ya 10% ya misitu, kaunti zingine pwani hazina chochote cha kujivunia, ikifichuka kuwa hali hiyo imesababishwa na ukataji wa miti kuchoma makaa.
Of course nimesikia Bwana Soi anasema siku hizi hawakamati watu, lakini ningeomba washike wale wa kuchoma makaa. Hiyo usiwachie, watatuharibia miti yetu, ama sio? Wale wa kuchoma makaa wanatuharibia misitu yetu. Sasa unaona kama hapa tumefagia kila kitu na imeishia kwa Kilifi. Kuna mtu anauza makaa saa hizi. Hata ukiingia katika nyumba zetu hapo utapata kuna gunia la makaa, kuna nini. Wazee najua hawako hapa kwa sababu bodaboda inabeba makaa kupeleka wapi? Mjini. Punguze sana matumizi ya makaa. Serikali imepunguza bei ya gas. So kuna ile meko mama, ukipata kama wale wamepata 1.6 million hapa, unaweka kidogo ya kununua gas. Ukinunua gas hata hii corona hutapata, kwa sababu moshi ya makaa, moshi ya kuni, kina mama si mnajua, unafuta uso mara nyingi sana, chakula kwenda kuiva, macho yako pia yameiva. So tungependa kupunguza sana matumizi ya kuni na matumizi ya makaa, yanatuletea homa ya pumu, inaleta mazingira ya kuharibika sana hata ndani ya nyumba.
Na treni ya mafuta iliyokuwa ikisafiri kutoka Nanyuki